Wangu, moyoni mwangu nimekaa na kutafakari mimi, kuna kitu nimegundua. Kumbe Yesu wewe ni daktari, tena daktari bingwa. Moyoni mwangu nimekaa na kutafakari mimi, kuna kitu nimegundua. Wewe Yesu ni daktari, tena daktari bingwa. Oh Yesu wangu, wewe ni daktari. Oh Yesu wewe daktari bingwa. Moyoni mwangu nimekaa na kutafakari mimi, kuna kitu nimegundua. Kumbe Yesu wewe ni daktari, tena daktari bingwa. Moyoni mwangu nimekaa na kutafakari mimi, kuna kitu nimegundua. Wewe Yesu ni daktari, tena daktari bingwa. Oh Yesu wangu, wewe ni daktari. Oh Yesu wewe daktari bingwa. Ninaposoma maandiko najifunza kwa mtu mmoja, jina lake Naamani, aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma kwa miaka mingi. Huyo Naamani alizunguka kwa waganga wengi wa dunia hii, lakini hakupata msaada. Siku moja akasikia kwamba yupo mtumishi wa Mungu mmoja, jina lake aitwaye Elisha, naye Naamani hakuchelewa. Alimfuata Elisha nyumbani kwake Naamani. Elisha alipomuona Naamani akajua shida yake. Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia Naamani, nenda katika mto Yordani wewe ukajichovye mara saba. Naamani aliona kama amedharauliwa sana. Naamani alitaka kufanya shingo gumu. Naamani, lakini akashauriwa, akasikia, akafanya vile, akaenda mto Yordani akajichovya mara saba. Pale pale ngozi yake jamani iligeuka ikawa kama ya mtoto mchanga. Naamani alifurahi sana. Wewe Yesu, wewe ni daktari wa magonjwa yote, daktari bingwa, wa wenye shida. Wewe ni daktari, wewe Yesu wetu, daktari bingwa. Wewe Yesu, wewe ni daktari wa magonjwa sugu yote, daktari bingwa. Wa wenye shida, wewe ni daktari, wewe Yesu wetu, daktari bingwa. Ninataka kusema nawe na wewe usiyesikia unayoambiwa. Ukihisi homa kidogo tu, wewe unakimbia kwa waganga wa kishenzi. Hao waganga wanakudanganya, hao waganga wanakulaghai.
Yesu wetu ndiye daktari, daktari wa magonjwa yote. Wewe mwamini uone faida zake, wewe mwamini uone faida zake. Yesu wetu anaweza kuokoa, Yesu wetu anaweza kukuponya. Jina lake limetukuka sana. Yesu wetu